Tu pastor, unaomba tu.
Sasa sikiliza sasa. Haya, Ecclesiastes iliandikwa na mtu alikuwa anaitwa Solomon. Akasema chapter 12 verse 1. Tafadhali sikilizeni. Remember your creator in the days of your youth. Semeni youth. Nyinyi ni Gen Z. Nyinyi ni wanarika. Hii ni neno lako mnaongeleshwa. Remember your creator in the days of your youth, before the days of trouble come and the years approach when you will say, I find no pleasure in them. Hata sitapitisha hapo. Biblia inasema King Solomon akasema, sasa nimeona mambo yote, nimekula raha, mimi ni tajiri, lakini nimemalizia na hii. Wakati uko na nguvu kama nyinyi Gen Z, mkumbuke Mungu wenyu, sema amen. Mkumbuke Mungu wenyu, ati edi amemuweka hai. Si ni kweli wapendwa? Na wacha nikwambie, Biblia inasema, na nataka kumalizia. Biblia inasema katika First Kings chapter 1 from verse 1, Biblia inasema naye Daudi akazeeka, na Biblia inasema haleluya, alikuwa anasikia, alisikia baridi usiku, na Biblia inasema, nimalizie na hii Gen Z, akatafutiwa wasichana wawili, sema wasichana wawili, akalala na wao, lakini hangewagusa sababu hakuwa na nguvu. Wewe unajirika saa hii, wewe ndio umeongeleshwa na hii neno. Haleluya! Kuna wakati utafika, haleluya, uko na pesa na hata hutaweza kukula nyama. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Utakuwa mzee kama mimi, utakuwa mzee kama mimi, unaletewa wasichana, lakini unaangalia kama vile unaangalia kabuzi kwako. Sema amen. Kwa hivyo kitu ya kumalizia, tumpende Mungu sana.
Amen.
Gen Z yo, Gen Z mwanipenda lakini, mwanipenda lakini, mwanipenda lakini, mtanipenda hivyo nilivyo.
Top shota.
Wacha nimwambie nikimalizia, mimi ndiye nimelea hii kijana. Tulijuana naye from akiwa na 7 years. Mnaweza sema hatujakaa na yeye? Haleluya, na shosho yake. Kwa hivyo namalizia, namalizia, namalizia. Haleluya, nimalize. Lakini mimi wacha nimwambie na mnisikie. Hakuna service haina sadaka ya mchungaji. Upende usipende utatoa. Asha, asha, mimi ni Gen Z, utanitolea. Unajua, hebu nisikilize. Hebu nisikilize. Kama ni father wa Catholic angekuwa hapa, si angeletewa kiondo na divai, ithe ndangĩareherwo nigetha arathime family, ithe tiguo? Na niĩ nĩngũreherwo ona kaba mũnjingate mũthiĩ mũgathige kĩmwana niĩ njũke gwitũ akorwo mũtikũruta igongona. Nataka tubariki jamii, semeni kubariki jamii. Watu ya kanisa yangu kujeni, mtu ashike sadaka yake. Likashuku waongeleshe ndio waitishe.
Majenzi yeye. Majenzi yeye. Sasa nataka tuende venye unataka. Unataka aje? Unataka ngoma?
Ya kusaka
Weka, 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 weka.
Siwezi mind ukichoose kuwa rival.
Twende.
Jubilee amekuja na kirifle. Manyaki zao tunapiga mosheki. Juu walikataza kutukatia keki. Ukidai kakuje na mavedi, tutakuwa zabe
Twende basi, twende, twende.
tukibona matango si tunadunganga mangite. Jaza full clip juu nimefika maine. Tukisnadi tunakanga kila ngite.
Si mnasema mnataka ngoma basi.
Tuko shughuli hatujari hadi manjite. Takula mavidinju juu vile si usakanga vishiksi ndo wale
Sawa, DJ, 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 DJ. Sasa tunahitaji MC, lakini eulogy pia kuna watu ya tutasupport familia, lakini kwanza tuache tusikie. Kujeni, kujeni tu dakika moja. Ngoma lazima tuchape, si ndio? Top Shota, fanya hivi. Fanyia hivi, hapa hapa hapa, fanya hivi. Top Shota, Top Shota. Sawa.
God is good. Naomba niwasomee eulogy for the late Paul Koigi Mungai, aka Shalkido Gashosho.
Okay. The life story of the late Paul Koigi Mungai, aka Shalkido Gashosho. Birth. Paul Koigi Mungai was born on January 20th, 2001, in Murera, located in Theta sub-location, Juja sub-county, Kiambu County, to his parents Stephen Mungai and Veronica Waithera. He was their only child. At just 2 months old, he was lovingly raised by his father and grandmother, Elizabeth Muthoni Mungai, who gave him the nickname Gashosho. He grew up in the care of his grandmother alongside her children. Faith. He was a committed and active member of Glorious Jubilee Church, faithfully participating in its spiritual community. Personality. Shalkido Gashosho was a humble and kind-hearted young man, well known and appreciated for his talents from an early age. He was cheerful and confident, and his personality endeared him to many. Education. Shalkido Gashosho began his academic journey at St. Kelvin's Academy in 2005, where he studied until 2011. He then transferred to Thome Primary School, completing his primary education in 2014. In 2015, he joined Murera Secondary School and successfully sat for his Kenya Certificate of Secondary Education, KCSE, examination in 2018. Initiation. Shalkido Gashosho underwent his traditional initiation in the year 2014, marking an important rite of passage in his cultural journey towards adulthood. Career. Shalkido Gashosho began nurturing his artistic talents while still in school. He was naturally gifted in comedy, music, emceeing, and creative performance. His passion led him to Kenya National Theatre, where he collaborated with fellow artists such as Miracle Baby, Masilva, Kokos Juma, and Lex Young. Together they formed the music group Sailors, which rose to fame with hit songs like Wamlambez, Pekejeng, Yesu ni Mwathani, among others. Later, Shalkido transitioned into Mugithi music and was mentored by the renowned artist Mike Roa. Under his guidance, Shalkido released songs such as Gude Gurume, Matigio, Ngai Nyonagira Hado, and Single Mother, a heartfelt tribute to his grandmother in appreciation of her love and support. Passing. On October 5th, 2025, at approximately 4 a.m., Shalkido was involved in a road accident along Thika Superhighway while returning from work. He was assisted by kind-hearted individuals and rushed to KU Referral Hospital, where he received medical attention. Despite the efforts to save him, Shalkido sadly succumbed to his injuries on Monday, 6th October at 6:30 p.m. He passed away at the age of 24. The Lord gave us Paul Koigi Mungai, and in his divine wisdom, he has called him back. May the name of the Lord be glorified.
Amen.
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 Shosho kuna kitu moja tu anajiomba, anataka tu asomewe na Kikuyu. Kuja tu usome, si ndio?
Mũrĩega, ngũmũthomera rũgano rwa Paul Koigi kwa lugha ya Kikuyu kwa sababu ya wazazi wetu ambao wako hapa. Paul Koigi Muigai aciarirwo mweri 20 Januari mwaka wa 2001 itũũra-inĩ rĩa Murera Theta sublocation, Juja sub-county, Kiambu County, nĩ aciari ake Stephen Mungai na Veronica Waithera. Aciarirwo arĩ mwana wa mũmwe. Atigirwo arĩ gakenge ka mĩeri 2 kũrĩa arerirwo nĩ baba wao na cũcũ wao nĩwe Elizabeth Muthoni Muigai, nĩkĩo etagwo Gacũcũ.
Areranĩirwo na ciana cia cũcũ. Kanitha. Ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Glorious Jubilee. Ũnini wake. Shalkido Gacũcũ ararĩ mwana mwathĩki, mwendi andũ na wamenyire iheo ciake tene. Ararĩ mwana mũkeni na wĩ gĩtĩo kuma ũnyinyi-inĩ wake na nĩkĩo arendetwo nĩ andũ. Gĩthomo. Shalkido Gacũcũ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa St Kelvin's Academy mwaka-inĩ wa 2005 o nginya mwaka-inĩ wa 2011 kũrĩa athamire agĩthiĩ thukuru-inĩ wa Thome nginya akĩrĩkĩrĩria kĩrathi gĩa kanana mwaka-inĩ wa 2014. Kũrĩ mwaka wa 2015 nĩaingĩrire Murera Secondary School kũrĩa ekire kĩgerio gĩa KCSE. Kũgimara. Shalkido agimarire mwaka-inĩ wa 2014. Wĩra. Shalkido Gacũcũ nĩambĩrĩirie gũkũria iheo ciake arĩkia cukuru. Ararĩ na iheo mwanya mwanya ta mathekania, ũini, MCA na mĩthako ya ngerekano. Nĩathire Kenya National Theatre kũrĩa macemanirie na aini ta Miracle Baby, Masilva, Caucus Juma na Lex Young na magĩthondeka gĩkundi gĩetagwo Sailors kũrĩa mainire nyĩmbo ta Wamlambez, Pekejeng, Jesũ nĩ Mwathani na ingĩ nyingĩ. Thutha ũcio nĩacokire akĩingĩra nyĩmbo-inĩ cia mũgithi na akĩnyitwo guoko nĩ Mike Rũa kũrĩa ainire Ngunde Ngurume, Matigio, Ngai Nyonagĩra Handũ na Single Mother rũrĩa arainĩire cũcũ wao rũrĩ ta Thanksgiving. Kũhurũka. Shalkido Gacũcũ nĩacemanirie na mũtino wa barabara Thika Super Highway aumĩte wĩra-inĩ kũrĩ mweri 5 mweri wa 10 mwaka wa 2025 mathaa-inĩ ma thaa 10 cia rũcinĩ kũrĩa ahanyũkirio nĩ andũ a wendi mwega thibitarĩ-inĩ wa KU Referral Hospital kũrĩa ararigitagĩrwo. Shalkido Gacũcũ nĩeheirwo nĩ mwĩrĩ na akĩhurũka mũthenya wa Jumatatũ mweri 6 mweri wa 10 kũrĩ thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 24. Nĩ Mwathani waheanire Paul Koigi Mũngai na nowe wamũcokera. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen.
Gen Z, sasa nimekubaliana na nyinyi. Haleluya. Na nimesema tutamalizia mzuri, sitaitisha sadaka. Haleluya. Unajua mimi ni baba ya watoto. Soda.
Shota, wafanyie hivi. Top shota.
Top shooter. Haleluya.
Top shota.
Top shooter. Asante sana. Nampenda nyinyi nyote. Sababu hii kijana mimi nimelea, lazima nimsindikize mpaka pale na mambo iko sawa. Na ikiwa kuna pahali nimeomba kidogo, nimeomba msamaha. Semeni amen.
We atiriri, apology accepted.
Gen Z
Mutungatiri nĩatũhoya ũrekeri. Nĩ mwamũrekera Jay-Z.
Ile tiguo.
Wapi makofi mazuri ya pastor wetu?
Actually nimemfanyia kazi. Jana nilikuwa kule Austin Cathedral na leo tumeshinda na nyinyi mpaka kutoka kwa masjidi. Sawa sawa. Mungu awabariki na wapenda sana. Kabla ya kuombea family, si wacha tu niombee Gen Z. Chukueni mikono yenu. Baba, katika jina la Yesu Kristo naja mbele zako Jehova Mungu wa Israeli. Hawa akina Gen Z ni watu wa maana sana. Hivi karibuni tutaondoka tukimaliza miaka yetu, hadi wataachwa. Na mimi ninaomba hivi, wasikaribiwe na kifo ya mapema katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna watu wanaroga wale watu wako na nyota, hiyo uchawi ukaweze kurudi kwao katika jina la Yesu Kristo. Wabariki na wainue na waendelee na waendelee. Hivi karibuni wao ndio watachukua mamlaka ya kuongoza nchi yetu ya Kenya. Tunaombea afya, tunaombea afya na maisha marefu in Jesus name. Semeni amen. Kwa hivyo naita familia hapa, na ikiwa within kuna pastor anaweza kuja, hata tuko na pastor my wife akuje ndio tuombee jamii.
Amen.
Jamii waletwe hapa. Musa Katarina, leta jamii tuombee. Haleluya.
Jamii, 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 jamii.
Tunajiomba tu. Top shooter.
Jehova mwene nĩho mwena ũhuhagia wanjũhĩtane thũganda-inĩ ya maitũ wendo waku nĩguo ũnginyokithĩtie moritũ moka nĩwe mũnjũi igũrũ gĩtũre ũnyonagĩra andũ Ngai gĩtũre ũkuaga ũkanginyia thayũ we nĩwe ndĩhokire maũndũ makwa ndĩnawe nĩnjũĩ ndikainũkia thoni.
Haya, haya. Ikiwa kuna mchungaji ako karibu anaweza kuja tuombee, ama wazee wa kanisa mnaweza kuja tuombee hii jamii. Tunaweza zunguka hivi na Mungu atabariki katika jina la Yesu Kristo. Nataka bishop mwenzangu ataomba na kutoka hapo sasa.